Performance ya Robert Sanchez toka World Cup mpaka hapa saizi unasemaje? Tunaenda game week 4.
Sio kipa mbaya. Shida ni moja. Unajua ukiwa kwenye timu kubwa, watu wakutegemea kwenye mechi kubwa kufanya maamuzi makubwa.
Mazuri.
Hiyo anaweza kasave sana, hapa akaja akafunga goli la kijinga kabisa ambalo kafungaje? Sio, ila kusave anaweza kasave vizuri sana. Kwa hiyo tunatamani performance yake ya World Cup iendelee mpaka kwenye ligi. Mpaka sasa hivi kufikia hajafanya mambo yake yale msimu uliopita, yeye bado.
Hamna blunder mpaka saizi.
Kwa hiyo kila mmoja anasema tusubiri game inayokuja.
Tumcheki.
Na kama hapa ndio hivyo akashabadilika basi itakuwa vizuri sana. Ila akianza mambo yake yale, oga atuchomesha vibaya sana.
Mimi kuna mchezaji sitaki kumuongelea kabisa kwa sababu namkubali na unajua anavyomkubali. Lakini nataka tuzungumze pia kiwango cha Enzo Fernandez, captain.
Ukienda kwenye Instagram sana sana kwenye page za Chelsea, mashabiki wengi duniani wanalaumu kwamba jamaa amefanya nini? Ka drop kiwango. Ila mimi ni mtu ambaye nipo against. Yule jamaa haja drop kiwango, ila anafuata ambavyo anaambiwa nani?
Na mwalimu.
Na mwalimu. Sasa hizi kaambiwa yeye kiungo wa namba. Yeye sasa hizi ni kiungo wa namba. Kwa shangaa ana assist anafunga. Ila yale udambu udambu anafanya wakati anafika sasa hizi afanye nini?
Afanye.
Afanye. Kwa hiyo tushaona kwamba ana vile vitu. Sasa hivi amefanya maana yake huyo ashaambiwa na mwalimu sasa hizi usikae sana nini? Na mpira. Mpira kutoka kwenye miguu yako wewe peleka sehemu unatakiwa kwenda.
Chia.
Kama unamkumbuka Frank Lampard, ilikuwa pasi ikimkuta ashaangalia anapiga wapi? Pasi inaenda. Kwa sasa hivi amekuwa mtu ambaye sio mtu wa vitu vingi vingi miguuni, akipokea pasi anaachia sehemu apiga assist anafunga. Toka anaanza kufanya hivyo amekuwa kwenye namba kaongezeka, ana assist nyingi, anafunga sana na ni kiungo. Kwa mimi kwangu naona bado ni mtu muhimu sana kwa Chelsea.